Katoliki na kuna Msabato, na swali kuu ni Kristo atakaporudi kanisa lake atalichukua sirini au atalichukua kila mtu akiona? Yaani unyakuzi upo wa sirini. Kwa hiyo unaona wanaendelea kujiandaa. Nimewapea dakika 2 waweze kuwa tayari. Inaona wameniambia wako sawa. Nadhani wamejigawa katika vikundi na muda tutakaochukua dakika 20, 20 minutes each group. Timekeeper, nadhani leo nitakuwa na timekeeper mpya, au ndugu yangu upo? Nahitaji timekeeper aweze kuchukua nafasi yake hapa. Timekeeper namhitaji aweze kuchukua nafasi yake, namuomba ya kwamba aweze kufanya haki.
Sasa utafundisha
Dakika ni 20, 20, 20. Timekeeper achukue nafasi yake.
na baki miaka 7 unabomoa.
Timekeeper
Si ukuwe timekeeper.
na nani atakuwa kamera?
Ni wapi?
Basi naona wamekuwa tayari. Hii naona wanafanya mwisho mwisho, wameshakuwa tayari. Timekeeper namwomba aweze kuchukua nafasi yake. Hii mwenye atatuchungia muda aweze kuchukua nafasi yake, niweze kumkaribisha mwalimu wa kwanza. Nani yuko tayari kuwa mwalimu wa kwanza? Naomba mwalimu wa kwanza sasa. Naomba mwalimu wa kwanza, pande ama pande hii?
Wanakuwa waoga tu.
Asante, naona wanarusha pande huu wa pili. Wasabato waweze kuanza mada kuhusu unyakuzi wa siri. Timekeeper na mhitaji aweze kuchukua nafasi yake, aweze kuchukua nafasi yake ili ya kwamba tuweze kuanza. Na timekeeper, na kuomba uweze kuwa fair, ufanye haki kwa kila mtu. Timekeeper ameniambia ako karibu kuchukua nafasi yake. Sawa sawa. Haya, sawa sawa. Tunafungua sasa mkutano, tunafungua mjadala wa leo, na mada kuu ni unyakuzi wa siri, na walimu wa pande huu wameweza kuomba Wasabato waweze kuanza mkutano, waweze kufungua mjadala wa siku ya leo, waweze kujenga hoja zao kuhusu unyakuzi wa siri. Mwalimu wa Sabato, na kuomba ya kwamba uweze kusongea mbele, uweze kuanza kusimamisha hoja kuhusu unyakuzi wa siri. Na walimu wangu mnisikie, walimu wangu naomba mnisikize kwa sekunde 10. Mada ya leo ni unyakuzi wa sirini. Hatuweki tena mada au kuji kuongelea ipo ama ipo, na mkuje kuongelea juu ya Sabato, juu ya sanamu, juu ya Roho Mtakatifu. Hizo mada zilikuwepo mkazijadili. Nashukuru Mungu. Lakini leo hii mada ni unyakuzi wa sirini. Kwa hivyo nakuomba ubaki katika hiyo mada, usitoke nje hiyo mada. Ukienda kinyume kidogo kama chairman, nitachukua hatua kidogo. Kwa hivyo nakuomba ubaki katika mada ya leo ni unyakuzi wa sirini, upo au haupo. Mwalimu wa Sabato, karibu sana.
Asante sana. Basi nachukua nafasi hii kuweza kuwasalimu mahali popote mlipo. Hamjambo, pia mimi si jambo.
Jambo pia.
Kwa majina yangu naitwa Fred Kirengai.
Nawakaribisha katika jioni ya leo katika mikutano ambayo utakuwa nayo hapa, ambapo ni mikutano ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo tunawakaribisha mahali popote ulipo, ukuje na kalamu na karatasi, na ukienda nyumbani uendelee kujifunza. Basi nitaweza kuingia kwa mada ya siku ya leo ili kuweza kuelimisha umma kuhusu habari ya unyakuzi ambao ni wa siri, na ile kitu ambayo itaweza kutuongoza ni Biblia peke yake. Kitabu ambayo inastahili kutuongoza ni Biblia peke yake. Ndugu yangu, nisomee kitabu cha Zaburi 119:105.
Naam.
Zaburi 119:105. Unasemaje?
Inasema Zaburi 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndio. Ehe. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo ili tusije tukapotea, ni lazima tuweze kuchukua Biblia kama taa ya kuweza kutuongoza katika kila fundisho. Ni kwa nini watu wengi watapotea? Hawatapotea kwa sababu hawakuwa wanaenda kanisani, lakini watapotea kwa sababu hawakupata nafasi ya kusoma Biblia. Hebu soma kitabu cha Mathayo 22:29.
Inasema
Ati watu wengi watapotea kwa sababu hawakusoma Biblia. Soma nasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko,
Ehe. Hata akasema mwapotea kwa sababu haujui nini.
maandiko,
Niona siku ya leo kuna watu ambao wanasema kuna unyakuzi wa siri. Kuna watu ambao wanasema kuna unyakuzi wa siri na kuna wenye wanasema ya kwamba unyakuzi itakuwa ni siri. Na leo mimi nakuja kufundisha ya kwamba katika Biblia inaweka mambo yote wazi. Sasa tuingie kwa Biblia. Je, katika Biblia kuna unyakuzi wa siri? Kwa sababu kuna manabii na walimu na wachungaji wanasema hivi karibuni, wapendwa, utakuwa umelala na bibi yako kwa kitanda, alafu usikie usiku wa bibi hayuko, ati amenyakuliwa. Uende kwa polisi, uende kuuliza, upeleke ripoti ya kwamba bibi yako ameweza kupotea, na wanasoma maandiko, lakini tutakuja kuwasaidia. Hiyo ni msituni ambao wanajificha. Kuna wengine ambao tunasoma katika vitabu zao. Nafikiri wote niingie kwanza, nifundishe kwanza. Hakuna kitu ambayo inaitwa unyakuzi wa siri. Yesu anaporudi kuchukua kanisa haitakuwa ni siri. Kwanza kutakuwa na sauti. Sasa sikiza, andika kitabu cha Thesalonike 4:16. Kutakuwa na tarumbeta, kutakuwa na sauti. Kwa hivyo hakuna siri ambayo itakuwa. Tunasikia watu wengine wamechukuliwa, wewe umeachwa. Ndio kuna unyakuzi, lakini haitakuwa ya siri. Sasa nasemaje?
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Sasa inasema ya kwamba Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Hapo kuna sauti
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
na parapanda ya Mungu. Ati waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
tuliosalia. Kwa hivyo inasema ya kwamba wakati Kristo atakapokuja mara ya pili, tunasikia kwamba kuna tarumbeta na kuna sauti. Kwa hivyo haitakuwa siri. Wale ambao wanafundisha ati kuna unyakuzi wa siri ni elimu ambayo hakuna kwa Biblia, hakuna kitu ambacho inaitwa unyakuzi kwa siri. Lakini kuna waandishi wengi ambao wamejaribu kuchambua, ambao wameenda theolojia. Niko na kitabu kimoja ambayo inaitwa Expositor. Expositor, mwandishi wa Expositor anaposoma ile andiko, hebu tusome usikie. Anasema ya kwamba ati nyinyi ambao mko Afrika, wale ambao wako Yerusalemu watamuona Yesu kwa macho, lakini nyinyi muinue TV muweze kuona Yesu kwa TV. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu atakapokuja, maandiko inasema ya kwamba kila jicho litamuona mpaka wale waliomchoma. Kwa hiyo haitakuwa ni siri. Hebu soma kitabu cha Expositor. Expositor ni kitabu ambayo imesomwa na wachungaji wengi sana, na hata wakienda theology wanashauriwa wanunue kitabu inaitwa Expositor Study Bible. Hebu soma hiyo andiko, Ufunuo 1:7 inasemaje? Maelezo. Anasema ya kwamba wale ambao watakuwa Yerusalemu watamuona Yesu kwa macho, lakini sisi tunashauriwa kwamba tununue TV ndio tumuone Yesu. Somo nasemaje? Haya, Exposta, tusomee kwanza Exposta 1 mstari wake wa 7. Ndio tuweze kusikia kwamba unyakuzi haitakuwa ni siri Yesu anapokuja kuchukua kanisa. Na tunapoendelea, kabla tujaingia kwa hiyo Exposta, nataka tusome kitabu cha Mathayo 24. Usikie Yesu atakaporudi mara ya pili, kwanza atatuma malaika kutoka pande kona nne za nchi wakuja wakusanya watu. Tuliona kwamba kutakuwa na tarumbeta, kutakuwa na sauti kuu. Soma andiko nasemaje?
Kitabu gani?
Kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 30 ndio mzuri.
24:30 kitabu cha Mathayo.
Sasa sikia inasema namna gani?
Inasema 24 mstari wake ni wa 30.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema
Aha.
ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu
Kwa hivyo inasemekana ndivyo itakavyoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni,
mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu
ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza.
wataomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu, watamwona mwana wa Adamu
Watu watafanya nini? Na wale ambao wanasema kutakuwa ni siri, lakini maandiko inasema ya kwamba unyakuzi haitakuwa ni siri.
akija juu ya mawingu ya mbingu.
Akija juu ya mawingu, ndio. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba kila mwanadamu ataweza kumuona Yesu, na Yesu ataweza kuja Afrika aweze kuambia nimeenda Amerika kuchukua watu. Kama vile mnavyoona jua ama umeme, ndivyo kurudi kwa Yesu kutakavyokuwa. Aliweza kuonekana akikuja na kila jicho litamuona. Kitabu cha Ufunuo 1:7, haitakuwa ni siri.
Inasema Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7.
Soma nasemaje? Mstari wake wa 7.
Inasema kitabu cha Ufunuo 1:7, tazama yuaja na mawingu,
Barikiwa. Atitazama yuaja na mawingu, ati na kila jicho litafaa nini?
na kila jicho litamuona, litamuona.
Kila jicho litamuona Yesu, mpaka waliomchoma kwa mikuki watamuona. Na anatuambia kwamba mataifa wataomboleza, kwa sababu Kristo atakapokuja atakuja na malaika wengi na utukufu mwingi wa mbinguni. Kwa hivyo haitakuwa ni siri, atakuwa imechukuliwa, tunaenda kwa polisi kuuliza mpendwa wako. Na kama wenyewe kwa polisi watakuwa wamechukuliwa, utaenda uliza nani? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba haitakuwa ni siri kamwe, kila jicho litamuona, na pia kutakuwa na tarumbeta na malaika mkuu atapiga tarumbeta. Kwa hivyo haitakuwa ni giza na haitakuwa ni siri kwa wale ambao wanafundisha ya kwamba kurudi kwa Yesu litakuwa ni siri. Sasa sikiza, ile kitu ambayo itakuwa ni siri ni ile siku, lakini si kurudi kwa Yesu. Kwanza ninaposomea kitabu cha Ufunuo 16 mstari wake wa 5, ni ile siku ndio itakuwa ni siri, lakini sio kuja kwake mara ya pili. Soma nasemaje? Kitabu ni cha Ufunuo 16. Na ndugu yangu anapoendelea tuweze kusoma soma ili
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake wa 2
soma kwanza kitabu cha, ndio soma pale kwanza, ndio soma Ufunuo 16:15.
inasema, Wathesalonike wa kwanza,
Nasikiza hapa Ufunuo 16:15. Tunajaribu sasa kutoa misitu ambayo watu wanajificha pale, ili sasa kila mmoja aweze kuona ya kwamba hakuna kitu ambayo inaitwa unyakuzi wa siri.
tazama naja kama mwivi,
Yesu anasema tazama naja kama mwivi,
heri akeshaye na kuyafanya mavazi yake,
heri akeshaye na kuyafanya mavazi yake.
kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wasione aibu yake.
Ndiyo. Sasa kuna watu wanasema ya kwamba kwa sababu Yesu anasema ya kwamba atakuja kama mwivi, labda alikuja na mkamua. Hapana. Lakini maandiko inasema, hebu rudi kitabu cha Thesalonike 5 mstari wake wa 2. Inasema ya kwamba ndugu, hamko gizani hata ile siku wapate kwa siri. Yaani watu watakutwa kama wenye hawajajiandaa. Ndio Kristo anaelezea pale.
Maana nyinyi wenyewe
Maana nyinyi wenyewe
mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ati siku ya Bwana inakuja kama mwivi ajavyo usiku.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati asemapo kuna amani na usalama,
ndipo uharibifu uijiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjavyo mwenye mimba, wala hakika hataokolewa.
endelea, ndiyo, Malizia.
Bali nyinyi ndugu, hammo gizani,
Mbali nyinyi ndugu hammo gizani.
hata ile siku iwapate kama mwivi.
Kwa hivyo tunaambia ya kwamba ile siku ambayo itapata watu kama mwivi, Yesu atakuja ghafla bila watu kutarajia alikuwa anakuja. Lakini sio kusema ya kwamba ati kutakuwa na sijui mnaonaje?